Yo, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa burudani. As I told you before kwamba burudani ndani ya weekend hii huwa hazipoi. Ni wiki ya burudani kweli kweli. Sasa bana, Rayvanny Vanny Boy, the president of Next Level Music, ametuweka wazi na kutusanua kwamba yeye ndiye lecturer. Na hii limekuwa ni dongo, kaamua kumvaa rasmi Harmonize huku akimpandishia na kumshushia baadhi ya videos ambazo amezifanya zikionyesha yeye ni kwa namna gani amekuwa ni good performer, lakini pia akisisitiza kwamba kama Harmonize yeye ni teacher, basi yeye Rayvanny ni lecturer. Lakini si hivyo tu, matusi mengi ambayo yameibuka kutoka upande wa Rayvanny kwenda kwa Harmonize ndiyo ambayo yamewaacha watu vinywa wazi kwamba damn, kumbe hii vita haikuwa ya mchezo. Hii vita si ya mchezo tena, vita iko sahihi na straight kabisa katika pande hizi mbili. Hakuna kuficha tena, uadui uko wazi kabisa. Rayvanny ameamua kumvaa tena Harmonize na Harmonize pia akajibu kibusara zaidi. Ni namna gani Harmonize amejibu na Rayvanny kamvaa vipi Harmonize? Ungana nami katika hii video mwanzo mpaka mwisho nikikujuza mambo mengi ambayo Rayvanny ameyafanya, kitu ambacho amekifanya bwana Rayvanny mpaka kusababisha ama kuhusishwa moja kwa moja na kejeli hiyo kwenda kwa Harmonize. Lakini nini busara ambayo Harmonize ameitumia? Pia ungana nami sambamba katika hii video nikikujuza jambo la msingi. Wajanja wote wamesha subscribe kwenye YouTube channel yetu, pamoja na wewe ukiwa mmoja hapo, ungana nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, kila video tunapoipandisha ndani ya sekunde moja inakuwa inakufikia pale ulipo. E bwana, vita ya Harmonize na Rayvanny inaendelea kushika kasi, inaendelea kupamba moto, imekuwa ni vita kubwa sana kwa sasa, haipingiki na wala haizuiliki. Hawa watu walianza kuvutana mapema sana mwanzoni mwa mwaka huu, lakini pia ika extend zaidi na zaidi. Hii ni kutokana na ukweli kwamba tayari ilishindikana kwa hawa raia kuishi chungu kimoja, ilishindikana kwa hawa raia kupika katika sehemu moja. Kwanza kabisa ni watoto ambao walilelewa na baba mmoja ambaye ni WCB, lakini baadaye ikamfanya Harmonize kuondoka na kwenda kuanzisha familia nyingine ambayo ni ya kwake kwa sasa. Sasa Rayvanny alivyoenda kufanya show huko Mbeya, ambako alisema anaenda kumsupport Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini, aliperform kama sehemu ya kutoa support kwa mama huyo. Sasa bana, mara baada ya ku perform aliweka a clip ya video ambayo kama nilivyokuonyesha na pia nitakuwekea hapo mwishoni uione, ikimuonyesha akienda na vibe kubwa ya mashabiki ambao wako walijitokeza katika uwanja huo wengi sana. Of course ilikuwa ni bonge la moja la performance ambako mara baada ya kuweka hiyo video akaandika ujumbe ambao ndio unaonyesha dhahiri kwamba huyu jamaa kaamua kumvaa Harmonize moja kwa moja. Sasa baadaye alivyoandika huo ujumbe akaandika hivi: "Tell your teacher I'm the naam lecturer." Kuna neno ambalo ameliandika hapo siwezi kwenda nalo moja kwa moja. Alafu baadaye akaweka hashtag chawa vibe only one Chui. Sasa Whozu alicomment hapo, lecturer Rayvanny, DJ Choka pia alicomment hapo chini, lakini Baba Levo ndo amekuja kuandika maneno mengi sana kwamba nilichawambia hao watu kwamba wewe ni zaidi ya huyo lecturer. Akasema oh, baba baba. Pia ni baadhi ya comments ambazo alikuwa ameziweka Baba Levo. Lakini Rayvanny hakuishia hapo, aliweka post nyingine kwamba usidanganye kama ni hater, ukiangalia hii clip lazima uimbe kimoyomoyo. Hebu tagi watu wote wanaomtukana Chui waje waimbe kimoyomoyo hapa, akionyesha namna gani anaimba na cloud vibe kubwa, watu wamemuelewa. Bado akaweka clip nyingine tena ambayo anasema this is the image you wanted to destroy, kwamba hii ndiyo picha ambayo ulitaka kuiharibu.
Anasema I'm the tiger and I'm the strong. Akaweka hashtag chui akimaanisha kwamba hii ndiyo picha ambayo ulitaka kuiharibu. Sasa mimi ni chui kabisa ambaye ameshindikana, lakini pia ni chui ambaye ni imara. Bado akaweka nyingine ambayo bado inaonyesha ni video. Vijembe vyote hivi wengi wakivihusisha na upande wa pili ambao ni Konde Gang. Akasema nyumbani kumejaa upendo na amani kwa dhati kabisa. Nashukuru mama yangu Mheshimiwa Tulia Ackson na Tulia Trust kwa upendo kwa wanambea, lakini taifa kiujumla, sababu swala la utamaduni ni la kitaifa na linatangaza nchi. Nikupongeze kwa hili mama yangu Tulia Ackson, mamake Chui. Akasema nyumbani Mbeya. Sasa bado pia akaweka video, aliweka posti nyingi sana of course ambazo ameandika maneno mengi, mara anakupeleka Zambia, mara anakupeleka India. Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wameandika sana, sema baba wameahirisha zoezi la kumtoa kijana wao huku. Kwa kinavyomjua Chidi atakuwa amemind sana. Umeona kwa kwamba bado anaendelea kutupia madongo upande wa pili. Lakini jambo ambalo wengi limewapa nguvu ni busara ambayo ameitumia Harmonize. Harmonize amekuwa mtu mwenye busara kubwa sana, amenyamaza, hajajibu kitu chochote. Lakini pia sambamba na hilo, msanii wake Harmonize ambaye anaitwa Chid, msanii wake Harmonize ambaye ni kama mdogo wake saizi, Ibra, aliweka post ambayo of course ilikuwa inaonyesha ni chatting ambazo Rayvanny alikuwa na chat na binti mmoja ambaye ni kama wanafahamiana, japo hiyo post aliifuta. Aliandika kwamba aliweka tu of course kwamba kama unataka kuharibu fanya mziki mzuri na wewe watakupenda, kwa sababu kwenye hiyo post, kwenye screenshot inaonyesha kama Rayvanny alikuwa na mind yule mwanadada mara baada ya kuweka video ama kuweka video akicheza wimbo mmojawapo wa Ibra, jambo ambalo anasema ni nani huyu tena unayemsupport, nitakuwa unfollow, jambo ambalo alileta picha mbaya sana. Lakini busara ya Harmonize akamwambia Ibra hiyo post aifute, haina maana tena kwa sababu haijengi vijana wa Kitanzania, tunabidi kupendana. Sasa na ni kitu ambacho wengi wanakihusisha kwamba huenda hata Ibra kuiondoa hiyo posti, basi inawezekana ni shinikizo kutoka kwa Rayvanny, kwamba Rayvanny amejaribu kumshinikiza aifute hiyo posti ili maisha yaendelee. Lakini kufuatia posti ambayo ameiweka Rayvanny, pia ugomvi wao tunajua kabisa haujaanza leo hawa jamaa. Sasa kuna kama huyu ni kama sio assistant but ni mtu wa jirani sana wa Rayvanny, anaitwa Robbie Platnumz. Huyu ameonekana mara nyingi sana na Rayvanny maeneo tofauti tofauti, na huyu inadhihirisha kabisa kwamba huyu naye ni sehemu ya lebo ya WCB. Sasa naye alienda katika ukurasa wake na kuweka posti ya video hiyo hiyo huku akisema Rayvanny ni unstoppable, ni mtu ambaye hazuiliki kirahisi, ni mtu ambaye wingu lake haliwezi kuzuilika na mtu yeyote. Baba Levo ameandika mambo mengi sana sana sana, na tunajua anajitaga yeye ni chawa Pro Max. Sasa of course na ameonyesha jambo hilo, lakini kitendo ambacho wadau wengi wamempongeza Harmonize ni kunyamaza katika hili, kwa sababu hajazungumza lolote na ameanza kuwa attacked muda mrefu tangu ameanza show zake Marekani. Rayvanny naye alianza kupost baadhi ya show zake ambazo aliwahi kuzifanya maeneo tofauti tofauti, huku ikionyesha kwamba yeye ni mkubwa kuliko Harmonize. Lakini vipi wewe unavyowatizama hawa watu, unahisi ni kweli kuna yeyote ambaye anamzidi mwenzie? Lakini uzuri wa hawa watu pia, je, ni watu ambao wanashare mashabiki? Maana miongoni mwa kitu ambacho pia kinakuja kuleta changamoto kubwa sana katika maisha ya muziki ni pale ambapo mnajikuta watu wote wawili mnashare mashabiki. Lakini ukiangalia kiundani zaidi, mashabiki wa Harmonize wanajitegemea sometimes, lakini pia mashabiki wa Rayvanny wako upande mwingine. Jambo la msingi ambalo tunatakiwa kujifunza kama Watanzania ni kwenda kwa namna ambayo ya kutunza na kuthamini vitu vyetu. Nigeria ni wasanii ambao wanaungana sana katika ile nchi, wanasapotiana, na ndio maana tuzo nyingi huwa zinabebwa na wao.
The same applies to South Africa, wanazuia na mpaka kucheza baadhi ya ngoma zetu, lakini sisi tunapokea na kufanya muziki yao. Wewe nini maoni yako juu ya beef ambalo linaenda kukua sana sana saizi kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize? Dondosha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kukumbuka kwamba Hatua TV with you everywhere.